Mwanadada legend kabisa wa mziki wa Bongo Flava, yani kizazi kipya, Lady Jaydee ameweza kuingia kwenye headline kubwa sana nyingine la ambayo pia imewafanya watu wamporomoshee matusi ya hapa na pale baada ya yeye kuposti ngoma yake mpya ambayo ameshirikishwa na Harmonize, ngoma ya Wifi ambayo tunafahamu ni moja kati ya ngoma ambazo zinapatikana kwenye album ya Afro East 2020 ambayo ilitoka mwezi Machi mwaka huu wa 2020, na ilikuwa ni moja kati ya albamu ambazo zilitengeneza headline sana na ina ngoma 18, Wifi ikiwa moja kati ya hizo ngoma. Na recently Harmonize ameweza kuachia rasmi video ya hii ngoma ambayo saizi inafanya vizuri, ipo tu on trending na inaendelea kufanya poa sana kwenye YouTube channel ya kwake Harmonize. So Lady Jaydee ametoa shavu kwa kumpongeza mwenzie Harmonize kwa kazi nzuri, lakini pia kuwaomba mashabiki wa kwake Lady Jaydee wapite pale YouTube na kucheki ngoma kati yake yeye na Harmonize. Lakini bana, baadhi ya mashabiki wamekuwa na mitizamo negative kuhusiana na kauli ya kwake Lady Jaydee ya kusapoti kazi za kwake Harmonize. Naomba kwanza nisome kile alichokiandika yeye Lady Jaydee baada ya kuposti kazi ya kwake Harmonize, alafu nikusomee ujumbe wa mashabiki, alafu tuendelee na story. Lady Jaydee aliweza kupost clip video ya wimbo wa kwake Harmonize na yeye, lakini pia akauambatanisha na caption ambayo ilikuwa inasema kumekucha, tuko namba 2, kama bado hujatizama link ipo kwenye bio yangu itakufikisha, jipatie burudani ya nafasi, alafu akaweka hashtag ya neno wifi. Moja bana kati ya mashabiki aliporomoka pale kwenye comment section na kuyatoa ya moyoni kwa kumwambia kwamba mbona ile ngoma uliofanya na Linex yenyewe mbona hukuipigia promo kama hivi? Yani ni kama swali alimuuliza Lady Jaydee na majibu ya Lady Jaydee ndo yakatengeneza headline kama zote, baada ya yeye kusema sawa basi, sawa basi mkanishitaki kama ni kosa la jinai. Mwingine pia aliweza kumvaa yule shabiki kwa kumwambia hebu walimwengu acheni kuchonganisha wasanii, mbona alipromoti mpaka kuna show walifanya pamoja, alafu unaangalia na muhusika kama muhusika mwenyewe anaposti mara moja moja, wewe unashirikisha, amekushirikisha ndo ujitie kimbelembele, inahusu. Mwingine tena akamwambia Lady Jaydee, sawa dada, asante kwa ushirikiano. Lakini pia mwingine Lady Jaydee akamjibu mwingine kwa kumwambia na hakuna mtu ambaye nilimpa favor ya kumsapoti kwenye peji yangu kama huyo uliyemwongelea, na wanajikuta wanasahau. Yani huyu hapa Lady Jaydee alimaanisha kwamba hakuna mtu alimpigia promo kwenye peji yake ya Instagram kama Linex wakati wameachia ngoma, ila tu mashabiki wanajifanya wamesahau wema wa kwa Lady Jaydee. Kalopoka vitu vingi sana Lady Jaydee kwa sababu amekwazwa, yani kauli ya huyu kijana imemkwaza sana to the extent ameshindwa kujizuia na kuamua kumpa ya moyoni, kwa sababu yeye pia ni mtu ambaye akishirikiana na mtu hutoa support, nyimbo huziweka mpaka kwenye profile bio yake ya ukurasa wake wa Instagram, na yote ni katika kuendelea tu kuzisupport kazi za wasanii ambao wanafanya nao kazi. Na of course Lady Jaydee amekuwa akitajwa kama moja ya legends ambao wamekuwa wakifanya kolabo nzuri sana, kolabo nzuri zaidi kuwahi kutokea na wasanii wengi sana hapa Bongo Underground wazoefu wamekuwa wakimwomba mashavu ya kufanya naye kazi, na Harmonize pia ametunukiwa nafasi ya kufanya kazi na Lady Jaydee na kazi yao ni nzuri sana mpaka hivi sasa ina trendi namba 2 kwenye YouTube channel ya kwake Harmonize na inaendelea kufanya vizuri sana sana sana. Niwakumbushe tu kwa siku ambayo Harmonize ameachia ngoma ya kwake yeye na Lady Jaydee ya Wife, aliachia pia ngoma zingine mbili ambazo ni Never Give Up English version pamoja na ngoma ya Nishasahau, na zote zinafanya vizuri mpaka hivi sasa, lakini Wifi ndo inaongoza kwa kufanya poa sana, na headline za hii ngoma zimekuwa nyingi sana, maybe kwa sababu ni ngoma ambayo ilikubalika way before hata video haijatoka. Baada tu ya Harmonize kuachia albamu yake watu walikubali sana. Kuna baadhi ya mashabiki mpaka walikuwa wakitamani ndo iwe ngoma ya kwanza kabisa kufanyiwa video katika album ya Afro East 2020 ya kwake Harmonize, album ambayo ilitengeneza headline nyingi sana na ikaingizwa katika top list kubwa kubwa Afrika na kiulimwengu, na ikawa ni bonge moja la shavu kwa Harmonize, na ambalo pia lilimfanya Harmonize apate mashavu mbalimbali sehemu mbalimbali. Tuliweza kuona alilamba deals Za kutosha kutokana na ubunifu wake kwenye album ya Afro East 2020. Tofauti na hivyo, pia alipata mashavu ya kufanya kazi na wasanii mbalimbali wa nje ambazo yeye mwenyewe Harmonize anasema hajataka kuziachia for now kwa sababu bado yupo kwenye harakati za kumaliza ngoma zote ambazo amefanya ndani ya album ya Afro East 2020 ili aachie ngoma zingine rasmi, kwa sababu asingependa mashabiki zake wasikie audio tu za hizi ngoma ambazo amezitoa kwenye album ya Afro East 2020, na anasema baada ya kuzimaliza zote ndo atahama na kutoa ngoma zingine ambazo tayari ameshazifanya na mastaa mbalimbali hapa Bongo, nje ya Bongo, lakini pia Afrika na ulimwengu kwa ujumla. Yes, niwakumbushe Harmonize amekuwa moja kati ya wasanii wachache wanaokubalika na kupendwa zaidi hapa Bongo, na amekuwa akitengeneza headline za kutosha tu, japokuwa pia kuna baadhi ya mashabiki wa upande wa pili, timu Wasafi, wamekuwa hawaukubali kabisa mziki wa Harmonize, na mara kadhaa pia wamekuwa wakirusha maneno ya hapa na pale, na yote ni katika kumvunja moyo tu Harmonize. Lakini hivi vyote ambavyo vimekuwa vikiendelea kwenye mitandao ya kijamii havijawa chachu ya kumfanya Harmonize asiendelee kupambana kufanya mziki mzuri, mashabiki zake wa enjoy. Na ni juzi kati tu Juma Lokole kutoka upande wa pili, yani WCB ama Wasafi, alitengeneza headline nyingine kubwa sana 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 kwenye mitandao ya kijamii baada ya yeye kusema kwamba eti Harmonize ana gundu. Kufanya kazi na Harmonize basi ni dhahiri na wazi kwamba hiyo kazi yako haitafanya vizuri kwa sababu Harmonize hayupo vizuri na ana gundu kama lote. Na of course Juma Lokole aliweza kuyasema haya maneno baada ya Nandy na Harmonize kuachia ngoma yao ya Acha Lizame ambayo mpaka hivi sasa ina trendi namba 1 na ikiwa ina views zaidi ya milioni 1.7 hivi, na ni ngoma ambayo inaonekana kupendwa sana kwa sababu imekaa namba 1 on trending kwa almost kwa wiki nzima na zaidi. So imekuwa ni headline kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na Juma Lokole anasema kazi ya kwake Official Nandy ni nzuri sana, ila tu mtu ambaye ameshirikiana naye kwenye hii ngoma ndo katia gundu na kufanya ngoma ile isiwe kubwa kama ambavyo yeye alitarajia. Lakini maneno ya kwake Juma Lokole yameweza kuibua mijadala mingine mipya mingi sana kwenye mitandao ya kijamii, na watu wameanza kudiskasi vitu vingi sana, huku baadhi wakisema hawajapenda kauli ya kwake Juma Lokole, na anaonekana ni dhahiri na wazi kwamba bado hawajakubali kwamba Harmonize ameshajiondoa katika record label ya Wasafi na saizi yupo kwenye record label nyingine kabisa, na mafanikio yake ndo yanapiga kelele. Of course baadhi pia wanamsifu sana Harmonize kwamba pamoja na mashedi, madongo na mavitu yote ambayo amekuwa akifanyiwa na upande wa pili, lakini still ameendelea kufanya vizuri zaidi na ameendelea kufocus zaidi kwenye mziki wake. Wakati wao wakimpiga vijembe kwa maneno, yeye anawapiga vijembe kwa kazi mpya ambazo pia zinafanya vizuri tu na kuendelea kumfanya Harmonize aendelee kuwa the Harmonize we see now, na wengi wanapenda spirit ambayo Harmonize yupo nayo. Of course watu wengi waliamini sana kwamba Harmonize ange drop kimziki na kufanya vibaya sana baada ya kuondoka WCB ama Wasafi, kwa sababu watu wengi sana ambao walikuwa katika record label ya Wasafi baada ya kutoka kule walikuwa wanafeli vibaya sana na kupotea kwenye game ya music. Mfano mzuri Qboy Msafi, lakini pia Richard Mavoko, Rich Mavoko, ambaye pia tuliona juzi kati tu Harmonize alionyesha nia ya dhati kabisa ya kuamua kumsaidia Rich, ambaye mpaka hivi sasa hatujajua kitu gani kinaendelea kwenye maisha yake, na baadhi ya watu kwenye mitandao ya kijamii wameshapiga kelele sana wakitamani na kuomba kwa dhati kwamba mwisho wa siku wamtizame Rich Mavoko kwa jicho la tatu, kwa sababu mziki anaofanya ni mzuri sana na wanauelewa, na kupotea kwake kwenye game kuna wafanya watu wawe na maswali mengi, wawaze vitu vingi, na mwisho wa siku washindwe kuelewa namna ya kufanya. Of course tushamwona hadi dada wa kwake Richard Mavoko, Doki Wenceslaus, ambaye pia alijitoa kimasomaso na kusema kwamba wakati Rich Mavoko anakwenda kujisaini ama anasaini mkataba na Wasafi Media, alimkanya na kumwambia anaenda sehemu Ambayo si sahihi, kwa sababu tayari yeye ni star, jina analo, hana sababu ya kuwa kwenye record label yoyote ile ili mziki wake ufanye vizuri. Lakini anasema kwa sababu kaka kwa yeye aliona vitu kama hivi vingekuja kutokea in the future, so hakutaka kumkatisha tamaa kaka yake ambaye alijiingiza kindakindaki, na mwisho wa siku baada ya kufeli, stories zimekuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Back to Harmonize, headline zimekuwa kubwa sana, wife inaongelewa sana, maneno yamekuwa mengi sana, lakini JD ameshindwa kabisa kuwakalia uvivu na kuwapa ya moyoni na kuambia kabisa wakome na wasirudie tena kumwambia ujinga waliomwambia, kwa sababu she can support whoever she want na hakuna ambaye atampangia amsapoti huyu amwache huyu. Kafanya vitu vingi kwa wasanii mbalimbali ambao amefanya nao kazi. Same goes to Harmonize, lazima a show love na support. Mimi naomba niishie hapo kwa siku ya leo, tukutane wakati mwingine. Usisahau kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kuzipata update mara tu tutakapokuletea video yetu mpya. Like, comment na kushare pia, ndo habari ya town. Tukutane.